Ilikuwaje haka kabwana kakazama mtoni?
Yaani mimi nilikuwa shambani, nilikuwa nimemwacha mtoto kwa bibi yake, nimetoka shambani nimeenda nyumbani. Basi nimekaa hadi saa 10. Wakawa amekuja, kuna katoto kangu na miaka 7 hivi. Mpaka amekuja, mama, mdogo wangu amedumbukia ndani ya maji ziwani, amelea juu. Yaani mama, yaani ilipokuwa. Yaani nilisahau simu, yaani nilitupa vitu ovyo ovyo nikawa nimekimbia mpaka kwa bibi yake. Kufika kwa bibi yake nikakuta wakasema ameenda nanilia zahanati.
Kishatolewa.
Basi ametolewa ndani ya maji. Lakini hali yake si nzuri. Nimefika zahanati, kweli mtoto hali yake sio nzuri. Wakawa anachukua chukua maji ya moto ajaribu kumkandakanda mwili, lakini haikuwezekana. Basi dokta akamsema hapa itawezekana, inatakiwa mtafute gari msafiri mara moja. Namshukuru Mungu tulivyofika ni kwamba daktari walikuwa wamejua kabisa. Yaani tumefika wamempokea mtoto hadi nafsi yangu iliona raha. Yaani nilifurahi mno. Walimpokea yani sikuamini katika macho yangu. Walimpokea vizuri, wakampeleka kwenye vyombo vya usalama. Dakika moja tu nimesikia mwanangu amelia. Hata sikuamini mama yangu. Nimeshukuru sana kwa msaada wenu.
Anaitwa nani?
Anaitwa Juma.
Juma. We Juma chuma. Mwambie mimi chuma cha pua hamna kufa.
Yaani nashukuru kabisa.
Haya, ukue Juma.
Atakuwa Mungu amemjalia.
Haya, amina amina.
Muwe na moyo wa upendo, mzidi kuleta vyombo na Mungu amebariki.
Amina. Haya, asante sana. Haya.
Mama Yuko Kazini.